Leo Oktoba 2 kumefanyika uzinduzi wa mafunzo ya uongozi na usimamizi wa shule za msingi kwa walimu wakuu wa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam katika wilaya ya Bagamoyo, huku mgeni rasmi akiwa ni Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo. Akizungumza wakati wa mafunzo hayo, Profesa Caroline Nombo amesema mafunzo hayo yako katika mpango wa kufanyika mikoa yote nje na mikoa 7 iliyoanza na kufikiwa na walimu wa msingi takriban 17,897.
Kama alivyosema mkuu wa chuo, mafunzo haya yanatokea katika mikoa 7, sasa hivi yanaendelea katika mikoa 7 yote Tanzania, lakini mafunzo haya yako meant kufanyika katika mikoa yote ya Tanzania. Tumeanza tu kama awamu ya kwanza, lakini walimu wote wa shule za msingi watafikiwa kwa mafunzo haya. Na kwa idadi kama tunafahamu, walimu 17,897 watafikiwa na mafunzo haya. Lakini vile vile viongozi wengine wa kielimu nao pia watafikiwa na mafunzo haya. Na mafunzo haya yanaendeshwa kwa kuzingatia kitabu hiki, Kiongozi cha Mwalimu Mkuu, ambacho kimeandaliwa na wataalamu mbalimbali chini ya usimamizi wa ADEM. Wameandaa kitabu hiki. Ninafahamu tayari tuna kitabu kama hiki cha zamani kidogo. Kwa hiyo hiki ni mapitio ya kile kitabu chetu ambacho tumekuwa tunakitumia na kimezingatia masuala mengine mbalimbali yaliyoongezeka katika usimamizi na uendeshaji wa shule ambazo tunazisimamia. Kwa hiyo msingi mkuu wa mafunzo mtakaokuwa mnayapata hapa yatazingatia yale ambayo yapo katika kitabu hiki ambacho naamini baadhi yenu huenda walishiriki katika kukiandaa. Na wale viongozi wengine wa kielimu watatumia kijitabu hiki. Kwa hiyo tambueni kwamba mafunzo haya yameratibiwa vizuri sana na tayari mada za majadiliano ziko vizuri katika kitabu hiki. Lakini ombi langu sasa kwa wanaoratibu mafunzo haya na wanaoandaa kitabu hiki, kitabu hiki kipatikane kwa walimu wote. Uongozi bora wa shule unasaidia kuimarisha usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji, kusimamia vizuri rasilimali za shule, zikiwa rasilimali watu, rasilimali fedha, rasilimali ardhi, lakini pia kusimamia miradi vizuri, pia kuboresha udhibiti ubora wa shule, lakini pia katika kufanya maamuzi sahihi na yenye tija. Kwa sasa serikali inaendelea kufanya mabadiliko makubwa katika kuboresha sekta ya elimu, ikiwepo kuboresha mitaala na pia kuhuisha sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Ninapenda niwapongeze nyote kwa kuhudhuria mafunzo haya muhimu, ambapo mtapata maarifa kama ambavyo mkuu wa chuo amesema, mtapata stadi na umahiri, lakini pia attitude zetu zitakwenda kubadilika. Na mara nyingine sisi kama adult learners, ndio sisi ni watu wazima, mara nyingine hupendi kupewa tu, hupendi kulishwa tu, si ndio? Unadadisi na wewe kwamba hili likoje, hili likoje, lakini nafikiri hapa tungefanya hivi. Kwa hiyo naamini mafunzo haya yataenda kuwa very interactive, yatakuwa very participatory. Sio mafunzo ambayo yatasubiri kulishwa tu, lakini hata nyinyi mtawalisha wawezeshaji hawa. Naamini wawezeshaji wangu wananisikia, na kwa sababu ni mahiri kwenye kuwezesha adult learners, viongozi ambao tayari wana uwezo mwingine, wana ujuzi mwingine, nitawapa fursa pia ya kujifunza mawazo yao na kuwapa fursa pia ya kuchangia katika mafunzo haya.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Wakala wa Maendeleo ya Elimu Tanzania ADEM Dr. Siston Masanja, kwa kutambua changamoto za walimu wote, ameomba pia mafunzo hayo yasiishie kwa walimu msingi, yawafikie pia kwa walimu wa sekondari.
Tunaomba pia mafunzo haya kwao yataimarisha utawala bora katika ngazi za juu za shule. Hali kadhalika mafunzo haya tunaomba yawafikie wakuu wa shule za sekondari, kwani nao wanazo changamoto zinazofanana na walimu wakuu wa shule za msingi. Mgeni rasmi, kama nilivyosema, sisi tumejipanga kuwezesha kwa uwezo mkubwa, kwa weledi mkubwa, tuna uzoefu wa kutosha.
Mimi niwaombe pale unapoona unakwama ulize, na kikubwa ili uweze kujipima vizuri, ili sijaandika naongea, ili uweze kujipima vizuri, zingatia mambo matatu, na ukiweza ongeza na mengine ya kwako. Mafunzo yoyote yale duniani kokote, yale ya muda, yao ya muda mfupi, yao ya muda mrefu, yanalenga vitu vitatu vikubwa. Kwanza, yanalenga kukupatia maarifa, yanalenga kukupa maarifa kwa maana ya knowledge, ili uweze kuvielewa vitu vingi na kuvielezea, kwa sababu ni walimu, nadhani mnaelewa. Lakini maarifa peke yake hayatoshi. Mafunzo yetu yanalenga kukupa ujuzi kwa maana ya skills, uwezo wa kufanya vitu. Kuna somo linaitwa mipango, uandaaji wa mipango. Ni somo muhimu sana ambalo ni very practical. Objectives kuziweka lazima ziwe smart. Kwa lile ni somo la vitendo zaidi. Kuna issues za ustawi wa wanafunzi, kwa maana utakuwa na issues za guidance ambazo ni very practical, ndio skills tunazozielezea. Lakini kitu cha tatu ambacho ndicho huwa kinatutofautisha tukitoka kwenye mafunzo ni attitudinal change. Attitude. Attitude ni appreciation. Ulikuwa ukijui kitu, leo nakijua. Nasema ha, kumbe ili nisimamie walimu vizuri ufundishaji, nimeshapata mbinu za kwenda kufanya. Kwa maana ile attitudinal change inakupelekea kufanya maamuzi. Hapo ndio huwa tunafeli wengi.
Akiwakilisha walimu wa msingi katika mafunzo hayo, mwenyekiti Umoja wa Walimu Wakuu Msingi nchini TAPSHA Rehema Ramole ameahidi kuwa waaminifu katika kusimamia ujenzi wa madarasa ili kufikia malengo ya mradi.
Naomba niseme tunatoa shukurani sana kwa mafunzo haya na kuahidi tutasikiliza kwa makini, tutajifunza kwa weledi na udadisi. Tunaahidi kwenda kufanyia kazi mafunzo haya. Tutazidi kuwa waaminifu katika miradi inayoendelea. Labda naomba niseme humu ndani tupo walimu wakuu ambao tulishapata semina kutoka ADEM kupitia kile kitabu cha uongozi wa shule wa zamani, lakini kuna walimu wakuu wapya ambao naamini hii inaweza ikawa ni mafunzo yao kwa mara ya kwanza ya kupata dozi ya uongozi wa shule. Jamani, tupige makofi. Tunakuhakikishia Katibu Mkuu, tunakwenda kuchapa kazi. Tunakwenda kutumia ujuzi, maarifa na mabadiliko chanya ambayo tunayapata katika mafunzo haya. Tunaamini kwamba mtaendelea kutufurahia, uongozi wa nchi nzima Mama Samia mtaendelea kuwa proud na walimu wakuu nchi nzima. Tunakwenda kuongoza shule kwa kufuata misingi ya utawala bora. Tunakwenda kusimamia miradi kwa uadilifu zaidi. Tunakwenda kusimamia sheria na miongozo ya manunuzi ya umma kama tulivyoelekezwa hapa. Walimu wakuu hoye! Naomba niseme mengi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Vitu ambavyo tumejifunza katika mafunzo haya, leo ni siku ya kwanza ambayo tumeanza, lakini tayari tumeshajifunza masuala ya utawala bora, usimamizi wa elimu na masuala mazima ya uendeshaji wa shule kwa ujumla. Baada ya mafunzo haya tutarajie mambo mazuri tu ambayo tutakwenda kuyasimamia kule mashuleni, tukizingatia sasa hivi kuna masuala ya usimamizi wa miradi mbalimbali ya ujenzi ambayo tunaendelea nayo kule. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri tu ambayo tunatarajia kwenda kuyatekeleza huko mashuleni kwetu kwa kweli.
Nikiripoti kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Risasi Mohamed wa Bagamoyo TV.